Shalom mtu wa Mungu, natumai umeamka salama siku ya leo. Leo tunakwenda kutafakari neno la uzima, neno kutoka katika kitabu cha Ayubu, katika kitabu cha Ayubu 35 na nitaanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Lakini neno kuu ambalo limeweza kufanya tuweze kutafakari neno hili ni pale ambapo Ayubu alipokuwa anaongea maneno ambayo hayakumpendeza Mungu, na huyu rafiki yake Elihu akawa anajaribu kumwelezea kwamba ni kitu gani ambacho anakosea kwa Mungu, ni kitu gani ambacho anaongea kinyume na mapenzi ya Mungu. Na kwenye mstari wa 13 tunakwenda kuona jinsi gani ambapo huyu rafiki yake anamweleza ya kwamba anamwambia kwamba hakika Mungu hatasikia ubatili wala Mwenyezi Mungu hatauangalia. Lakini tukiangalia kwenye neno hili katika Biblia ya Kiingereza ya Amplified inasema surely God will not listen to an empty cry. Empty cry which lacks trust. Yani ameielezea zaidi maana yake ni nini? Kwamba Mungu hata kwenda kusikia kilio. Hakika Mungu hatasikia kilio cha ubatili. Unaona? Yaani sio ubatili tu, lakini kilio cha ubatili ambacho hakina imani. Wala Mwenyezi Mungu hataangalia. No will the Almighty regard it. Yani kwamba kuangalia, kuregard maana yake ni kukiangalia na kukifanyia kazi. Yani ni kwamba atakiacha. Yani atakusikia unalia, lakini ataachana na wewe. Kwa hiyo neno la leo linatukumbusha ya kwamba unajua, ninaamini kuna watu wengi ambao tunamlilia Mungu. Kuna watu wengi tunapopata shida, kuna namna ambayo tunakwenda mbele za Mungu tukilia, tukimuomba, tukimsihi. Unaona? Lakini kuna namna ambayo tunafundishwa hapa katika kitabu cha Ayubu ya kwamba Mungu hasikilizi kilio ambacho hakina imani. Kilio chako, labda ujiulize, je, kilio hiki ambacho ninamlilia Mungu usiku na mchana ni kilio chenye imani kwa Mungu au ni kilio ambacho hakina imani kwa Mungu? Tukimwangalia Ayubu huku juu, tunaona jinsi gani ambavyo Mungu, tunaona jinsi gani alivyo Ayubu alivyokuwa amemlilia Mungu. Tunafahamu story ya Ayubu kwamba alikuwa ni mtu mwenye mali nyingi, mtu mwenye watoto wengi wazuri, mtu mwenye mifugo mingi, mtu mwenye mambo mengi ambayo yalikuwa kwa kweli kwa ulimwengu wakati ule alikuwa ni tuseme ni mtu famous, mtu mwenye jina kubwa, mtu ambaye amefanikiwa sana. Lakini kuna sababu, kuna namna ambayo hivyo vitu vilitoweka. Yaani vitu vyote vilitoweka. Mifugo, mali, watoto, jina kubwa, yeye akaishia mpaka akawa ni mtu wa maumivu makali, mtu wa maumivu, yani kuumwa katika mwili na kila kitu. Kwa hiyo tunaona jinsi gani ambavyo maisha yali happen kwa Ayubu. Yaani kuna namna fulani ambayo maisha yalianza yani kuna neno fulani linaongelea kwamba usifanye maisha yaka happen kwako. Don't let life happen to you. Make sure you make your life happen. Don't make the life happen to you. Yani usiruhusu maisha yakatokea tu yani. Unataka wewe uhakikishe kwamba wewe ndio unafanya maisha yatokee. Okay. Kwa tunaona hayo ndio yalikuwa maisha ya Ayubu. Lakini sasa kuna mahali ilifikia kwamba Ayubu alipopata hiyo shida ya maisha yake, sasa yeye akawa anamlilia Mungu, lakini anamlilia Mungu kwa kutokuwa na imani kwa Mungu. Yaani alianza kumlilia Mungu kwa hekima ya kibinadamu. Tunaweza tukasema hivyo. Alimlilia Mungu kwa hekima ya kibinadamu ambayo ni Ayubu Ni kama watu wengi tu ambao tuko sasa hivi. Watu wengi ambao sisi tuko wakati huu ni watu ambao tunalia kutokana na maisha yanavyo happen kwetu. Tunalia, tunamlilia Mungu, lakini tunalilia Mungu kwa hekima ya kibinadamu, sio ile hekima ya kimungu. Sababu kwa hekima ya kimungu inamwelewa Mungu, inamjua Mungu, inamwamini Mungu. Kuna maneno ambayo tunatamka ni maneno ambayo yani Mungu akiyasikiliza anaona kabisa hapa hakuna mtu anayeniamini, hakuna mtu mwenye imani kwangu. Na hili neno la mstari wa 13, hii Ayubu 35:13 inasema ya kwamba hakika Mungu hatasikia kilio cha ubatili. Yaani meaning kwamba kilio ambacho hakina imani. The cry that lacks trust. Kuna maneno ambayo watu wanaweza wakakaa wanajiuliza kwa Mungu, hivi kweli kwa nini? Yani mtu unakuta mtu amepata shida fulani, sasa hivi kweli ni afadhali labda nisingezaliwa. Unajua maneno kama hayo ni maneno ambayo yani unamuonyesha, yani ni kama unamueleza Mungu kwamba yani you know what, kwanza hata kwa nini uliniumba, yani ya nini? Unaweza ukafikiri kwamba unaongea kwa hekima kwa sababu ya machungu, kwa sababu ya majonzi, na watu kwa kweli wanakuonea huruma, lakini hiyo ni huruma ya kidunia, lakini kwa Mungu inaonyesha hauna imani kwake. Ni kilio au ni maombolezo ambayo hayana imani kwa Mungu. Kwa hiyo hapa tunamwona kabisa Ayubu jinsi alivyokuwa anasema kwamba alikuwa anajaribu kuelezea kuna faida gani ya mimi kuwa mtu wa mcha Mungu. Kuna faida gani ya mimi kuwa mtu mcha Mungu? Au kuna faida mimi, si bora ningeenda tu kufanya dhambi? Mbona kama watenda dhambi wengine wanafanya, unaona? Kwani inakuwa tatizo ni nini? Kwa hiyo ni kuna mahali ambako alifika akaona kama vile sijafanya chochote. Lakini tukumbuke ya kwamba Mungu ni mfinyanzi. Mungu ni pota, a potter ni mfinyanzi. Yeye ndiye anafinyanga. Yeye ndiye alikufinyanga. Maisha ulionayo anayafinyanga. Unaona? Kazi hiyo ulionayo ni yeye ameifinyanga, amekupa wewe. Chochote ambacho wewe ulipata au umekuwa nacho, yeye ndo amekifinyanga, amekupa. Sasa kwa sababu fulani kama imeondoka, kama kazi imeondoka, kama familia imeondoka, kama wewe umepata shida, kama kitu, yani chochote ambacho Mungu alikikifinyangia kwako akakupa, kama kwa sababu yoyote hakipo, unachotakiwa kuenda kwa Mungu sio kwenda kwa Mungu kwa kulalamika, sio kwenda kwa Mungu kwa pain. Pain ni nini? Maumivu. Sio kwenda kwa Mungu kwa kunung'unika. Tunalia ndio, lakini je, kilio chako ni cha kiimani cha kumwamini Mungu au kilio chako ni cha hekima ya kidunia ya kujionea huruma? Kwa mara nyingi wapendwa, tunamkosea Mungu kwa sababu ya kilio ambacho hakina imani. Mara nyingi tunamwomba Mungu, lakini maneno yetu yanakuwa kama vile ni stumbling block, yanakuwa kama vile ni unajisi, yaani tunajinajisi wenyewe. Lakini pia tukumbuke ya kwamba mara nyingi chochote kinacho happen kwetu, chochote ambacho kinatokea katika maisha yako, mara nyingi wewe ndio unayehusika, sio Mungu. Yaani usiseme kwamba labda Mungu amechukua, labda Mungu amechukua kitu changu, Mungu amechukua kazi yangu, Mungu amechukua. Yaani tunapenda kila wakati kuipeleka kwa Mungu. Hapana, mara nyingi vitu vyote vinavyotokea ni kwa sababu yetu sisi wenyewe. Yaani kuna namna ambayo aidha ni maneno yako ulichotamka, ama sijui ni kitu gani, mienendo yako, fikra zako, unaona, matendo yako yamepelekea wewe kicho kitu kufanyika hivyo ambavyo imetokea. Unaona, tunachotakiwa kufanya sisi ni kwa unyenyekevu kwenda mbele za Mungu, kwanza kwa kumwomba Mungu msamaha, kwa sababu tujue kwamba Mungu katika Yeremia 29:11 anasema kwamba mawazo yangu ni ya kuwapa nie mema.
Sasa ni kitu gani ambacho ni chema ambacho unafikiri Mungu atakupa ambacho hajakupa au unaona hakipo? Unachotakiwa kufanya ni kwamba Mungu neno lake ni hakika na kweli. Mungu wetu sio muongo. Mungu akikwambia ninataka nikupe mema, ni kweli anataka akupe mema. Ni kwa nini mpaka sasa hivi hujapata mema? Jiulize wewe. Rudi kwako wewe. Hivi ni nini ambacho sijafanya ambacho, au kuna mkao gani ambao sijakaa ambao imekosesha ule wema wa Mungu kupita ndani yangu? Kila wakati tuwe ni watu wa kurudi kwa Mungu, kumwacha Mungu, Mungu acha Mungu aitwe Mungu. Na tukisema acha Mungu aitwe Mungu, maana yake ni kwamba sio kumpambilikizia kwamba kwa sababu ya kitu kibaya kimetoka acha Mungu aitwe Mungu kwa sababu ya hapana, sio hivyo. Sio kwa sababu nyumba yangu imechukuliwa basi acha Mungu aitwe Mungu. Hapana, sio Mungu amechukua nyumba yako. Sio kwa sababu kuna kitu kibaya kimekutokea basi unasema basi acha Mungu aitwe Mungu, huku unasononeka acha Mungu aitwe Mungu. Hapana. Mungu sio Mungu wa kukufanyia wewe mambo mabaya. Ni lazima turudi nyuma tujichunguze. Hivi ni kitu gani kimefanya mpaka mimi nimepelekea kupata hili jambo baya? Kwa sababu kabla jambo baya halijakutokea, Mungu anakupa warning. Lazima kuna namna ambayo Mungu anakupa warning. Kuna namna ambayo Mungu anakufundisha, hebu ongea hivi kwa ajili ya watoto wako. Hebu tamka maneno hayo kwa ajili ya watoto wako. Hebu kuwa na imani ya namna hii katika watoto wako. Hebu acha hicho kitu ambacho unakifanya ambacho sio kizuri. Kuna namna ambayo Mungu anakupelekea uone kupitia Roho wake Mtakatifu, lakini wewe kwa sababu moja au nyingine haufanyi, hausikilizi, hautendi kile kitu ambacho Mungu anafanya. Kwa sio kwamba kitu kibaya kikutokea ni kwamba Mungu amefanya au ni mapenzi ya Mungu. Hapana, ni kwamba wewe kuna namna ambayo umeifanya hiyo life ime happen. You have designed it. It's by design. Maisha is by design. Kwa hiyo hata kama kuna kitu kibaya kimekutokea, lakini usiendelee kukaa hapo kwenye huo ubaya mpaka ukaanza tena kuanza kulia tena kwa manunguniko bila imani kwa Mungu. Cha msingi ni kurudi kwa Mungu na kumwambia Mungu, ninaamini ya kwamba wewe una mawazo mema kwangu. Kwa hiyo hiki kitu kama kimetokea, the fault is mine, it's not yours. Kwa Mungu nisamee, Mungu nihurumie, Mungu nisaidie. Mungu tengeneza hiki kitu. Mungu nipe amani, nipe hiyo peace inayopita akili zote, nisaidie kukutegemea wewe zaidi, nisaidie kufanya zaidi katika mapenzi yako. Ukiwa ni mtu wa namna hiyo kila wakati, na ukiwa ni mtu wa namna hiyo wa kufanya hivyo kila wakati, kumwambia Mungu, yani kutrust Mungu katika kila jambo unalolifanya. Kama kuna ubaya unauona unatakiwa kuja. Let's say umesema, let's say unaona labda nina properties zangu, kuna namna ambayo inataka ichukuliwe, labda kuna namna, kuna hila fulani zinatakiwa kufanyika. Unatakiwa wewe uwe ni mtu wa unyenyekevu kumsikiza Mungu anasema nini na kuhakikisha kwamba unajua you trust God in such a way, na maombi yako yawe sio maombi ya kilio cha ulimwengu huu, cha hekima ya ulimwengu huu, ni kilio cha kumwamini Mungu. Mungu utafanya. Mungu umesema watu wako wewe umewafunika. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wako. Yaani talk to God about the truth of God. Ongea ukweli wa kimungu. Usiongee ukweli wa kibinadamu, hekima ya kibinadamu. Unajua hekima ya kibinadamu ikoje? Ni hivi. Let's say kuna mtu anakufanyia hila. Let's say kuna mtu anakufanyia kitu ambacho sio kizuri. Sasa wewe unakwenda kumwomba Mungu kwa maumivu, kwa pain, maumivu. Unakwenda kumwomba Mungu kwa namna ambayo ya kumuonyesha kwamba unajua Mungu, watu wananiumiza, watu wananionea. Yaani kuna namna fulani unaomba ambayo yani sawa ni kwa hekima kibinadamu, lakini Mungu hataki hiyo. Mungu anataka muombe yeye kwa kuamini yeye anaweza kufanya kitu gani, sio kwa wewe kumnaretia jinsi wewe ulivyo mnyonge. Sijui, yani, nafikiri unaelewa hapa. Yaani ni kubadilisha tu lugha yako. Mungu anatamani sana wewe uende kwake ukiwa na ile kujua kabisa Mungu anakwenda kufanya hiki. Kwa Mungu ninaamini Mungu ni mweza wa hiki. Sio uende kwa Mungu kwa kueleza unyonge wako wewe. So Mungu hayuko kwenye unyonge.
Mungu hayuko kwenye kukosa imani. Mungu hakai mahali hapo. Mungu hakai kwenye mahali kwenye ukiwa. Yaani ile nikisema ukiwa hapa naongelea ile hali ya kusononeka sana na kupata majeraha. Mungu huko hayupo. Mungu yuko kwenye level nyingine ya kwamba Mungu anaweza, Mungu atanishindia, Mungu ameshanishindia, Mungu amenipa ahadi hii. Yaani Mungu yuko kwenye zile truth, his truth. Ndio Mungu anataka awe hapo. Na ukiweza kuwa hata kabla matatizo hayajakutokea ukawa ni mtu wa kuongea na Mungu au kuomba au kulia kwenye ukweli wa kimungu, mimi nakwambia wewe utakuwa ni mtu wa tofauti sana, na maisha hayatakutokea, bali wewe utayafanya maisha yatokee vile ambavyo unataka. Kwa hiyo tunamwona hapa kwenye kitabu cha Ayubu ya kwamba huyu rafiki yake Elihu alikuwa anamwambia kwamba hapana, hutakiwi kulia kwa Mungu kwa namna hiyo, kwa sababu unalia kwa namna ambayo si ya imani. Hulia huko lakini hapana ajibuye. Yaani Mungu hajibu mtu ambaye analia kwa kukosa imani. Watu wengi sana tunalia, tunamwomba Mungu kwa kilio, lakini kilio chetu ni kilio cha kwenye nafsi, sio kilio cha kwenye roho. Kilio cha kwenye nafsi ni ile hali ya kuwa na maumivu ambayo yako kwenye nafsi yako. Yaani unachoangalia wewe ni yale maumivu yako tu, ni wewe, ni namna ambayo nafsi ilivyojeruhiwa. Lakini ukiwa ni mtu wa kulia kwenye roho, in the spirit, you'll be crying in the truth. Utakuwa unapeleka maombi yako kwa ule ukweli wa Mungu. Kwamba Mungu, ninajua kitu fulani kimetokea, lakini ninajua Mungu, you are in control. You are in control. Sisemi kwamba wewe ndio umefanya hichi kitu kikatokea, hapana. Lakini ninachosema ni kwamba Mungu, chochote kinachotokea ni kwamba mimi nimedesign. Kwa Mungu nisaidie kuishi maisha ambayo yatanifanya ule ukweli wako, yale mapenzi yako, ule wema wako, ile fadhili yako ina happen kwenye maisha yangu. Kwa sababu Mungu anataka maisha yetu yaende mbele, sio maisha yanayoenda nyuma. Huwezi kuwa kila wakati maisha yako yanarudi nyuma, umeachishwa kazi, sio mara sio kazi imesi, mara sio mume ameondoka, mara sio mke ameondoka, mara sio nani amefanyaje. And then unasema ni mapenzi ya Mungu. Hapana. Mapenzi ya Mungu kwako ni kukua, kuendelea, kufikia ile hatima ambayo yeye amekupa. Sio kurudi nyuma kila wakati wewe ni mtu wa kuanza mwanzo. Hapana. Kwa hiyo kilio chetu kinatakiwa kilie, tuwe tunalia kwa ule ukweli wa kimungu. Unatakiwa ujue ukweli wa Mungu, unatakiwa umjue Mungu sana. Ndio maana hata neno la Mungu linasema mjue sana Mungu uweze kupata amani. Mtu yoyote anayemjua Mungu sana hapati kilio, bali anapata amani. Anapata amani. Haleluya. Kwa hiyo na ukiendelea kusoma hii Ayubu, utaona kwenye mstari kwenye Ayubu 38 jinsi gani ambavyo Mungu alikuwa anamsikiliza Ayubu, kilio chake, maneno yake ya ubatili yasiyo na imani na nini. Baadaye Mungu ndo anamwambia sasa. Ukisoma Ayubu 38 yote utaona jinsi gani Mungu sasa anavyomrebuke Ayubu. Ukienda kusoma hiyo itakupa picha halisi ya kwamba maisha yetu mara nyingi ni watu ambao mara nyingi tunamuomba Mungu, tunalia, lakini tunalia kwa majuto. Tunalia kwa majuto zaidi kuliko kulia kwa kumheshimisha Mungu na kuomba according to Mungu. Yaani kwamba Mungu jinsi alivyo ni kweli na hakika, ni kweli na adili. Na chochote kibaya kinachotokea, Mungu atusaidie, Mungu aturehemu. Turehemu. Ni muhimu sana kila wakati kuomba rehema kwa Mungu, kwa sababu mara nyingi vitu vingi vinavyotutokea ni kwa sababu ya action zetu, maneno yetu, maisha yetu, matendo yetu, fikra zetu. Ndizo wanasema katika neno la Mungu linasema kwamba uzima na mauti uko kwenye midomo. Ni nini unaongeaga kila siku ambayo imefanya nyumba yako imechukuliwa? Ni nini unaongea kila siku ambayo imefanya hiyo kazi yako imeondolewa? Ni nini unaongea kila siku ambayo imeshindwa kupreserve wale watoto wako? Kwa hiyo mara nyingi, hebu turudi kwenye neno la Mungu. Mungu wetu ni wa haki. Mungu wetu ni wa kweli. Neno lake ni haki, adili na kweli.
Mungu amesema anataka akupe wewe kupata faida. Kwa kama ni mtu wa kupata hasara kila siku, lazima ujiulize, hiyo sio kazi ya Mungu. Ni wewe mwenyewe utakuwa umetengeneza. Kwa rudi katika madhabahu ya Mungu, rudi katika kumwomba Mungu, na hakika katika kilio chako cha kumwomba Mungu, omba Mungu katika haki, omba Mungu katika ukweli wake. Cry in truth. Cry in truth. Naamini neno hili la uzima asubuhi ya leo litakujenga na litakufanya uweze kurudi katika ile misingi ya kimungu, na hakika Mungu, yale mambo yote mema ambayo Mungu alikuwa amekupredestine, mambo yote mema ambayo Mungu alikuwa ameyaweka katika kitabu chako kule mbinguni, yote yanakwenda kukutokea kwa sababu umekaa katika mkao ambao Mungu anapenda, lakini pia umekaa katika eneo ambalo Mungu yupo. Mungu yupo ili kuweza kukupa vile vitu vyako vyema. Mungu na akubariki sana. Jina langu ni Ukundi Mlelwa.